2017 huyu dada alijipatia umaarufu mkubwa sana, na zamani ilikuwa ni ngumu sana kuingia Instagram bila kupitia page ya huyu dada na kutazama ni video gani mpya ambayo ametupostia. Kipindi kile alikuwa anaposti video mbalimbali, na kweli kabisa video zake zilikuwa zinafanya uvunje mbavu na uendelee kuzitazama mara kwa mara. Unajua zamani alikuwa na huu muonekano, anapaka mafuta mengi sana usoni, lakini pia anapaka uwanja mkubwa sana hapa kwenye nyusi zake na vitu kama hivyo. Sasa hivi ndivyo ambavyo vilifanya huyu dada aweze kuwa wa pekee kabisa. Huyu dada anaitwa Ebitoke, na kuanzia wiki iliyopita hapa Watanzania wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba kuna shida gani, mbona hatujamsikia Ebitoke zaidi ya miaka miwili mitatu. Unajua kama hujamfuatilia vizuri Ebitoke, na nina imani kabisa sasa hivi pengine huu ni mwaka wa pili au wa tatu hujasikia lolote au haujaona hata picha yoyote kuhusiana na Ebitoke. Sasa leo hii nikasema hapana, itabidi nitembelee kwenye ukurasa wa Instagram wa Ebitoke na nione kwamba anaendeleaje, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Ebitoke ana shida gani, mbona sasa hivi hasikiki na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Ebitoke, Ebitoke yuko vizuri tu na kuna mabadiliko makubwa sana ambayo utayaona ukitazama picha na video mbalimbali ambazo Ebitoke ameziposti sasa hivi. Ebitoke wa zamani wa 2017 kidogo ni kama alikuwa mshamba kiukweli, ukiachana na kuigiza, lakini kiukweli kabisa ni kama alikuwa mshamba, hajui kuvaa na vitu kama hivyo. Lakini leo hii nimetazama video pamoja na picha mbalimbali ambazo Ebitoke ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Utaona mabadiliko makubwa kabisa ambayo Ebitoke anayo. Ebitoke kwa sasa hivi amekuwa mcharo, amekuwa mzuri sana, anapendeza, anavaa vizuri na anasuka nywele nzuri kabisa, rangi yake imetulia. Watu wengi wanasema kweli sasa hivi Ebitoke pengine anakula mafao yake. Hizi ni video mbalimbali na picha mbalimbali ambazo Ebitoke ameonekana nazo, lakini kitu ambacho kimetushangaza zaidi ni picha ya kwanza kabisa. Ukiingia kwenye akaunti ya Instagram leo hii ya Ebitoke, kuna hii hapa picha ambayo amebeba mtoto, na pengine watu wengi wanajiuliza labda huyu ni mtoto wa Ebitoke au ni mtoto tu ambaye anaigiza naye kwenye video mbalimbali ambazo sasa hivi Ebitoke anaigiza na anaposti huko YouTube. Sasa watu wengi wanajiuliza hilo, lakini moja kwa moja Ebitoke yuko vizuri kabisa. Kwa of course kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanahisi labda pengine Ebitoke sasa hivi anaumwa au ana shida na vitu kama hivyo, lakini kiukweli moja kwa moja nimetembelea akaunti yake na nimegundua kwamba Ebitoke ni mzima kabisa wa afya na hana shida yoyote. Hii ni taarifa nikasema hapana, itabidi niweze kushare na wewe, na kama ulikuwa na mawazo kuhusiana na Ebitoke, ni kutoa hofu tu kwamba Ebitoke yuko vizuri na hana shida yoyote. Asante sana. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana.